Tumefanikiwa kupata ushindi katika mechi ambayo kwetu sisi ilikuwa ni ngumu, kwa maana kwamba tulikuwa na jukumu la kulipiza kisasi baada ya kupoteza mechi yetu ya kwanza dhidi yao. Na kiukweli tu kwamba mechi yetu tuliyocheza kule ilikuwa ni ngumu sana kutokana na hali ya hewa, kwa maana kwamba kulikuwa na baridi kali na nini, lakini sio timu ambayo kwa kweli sisi tulitakiwa tupoteze. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, kwa maana kwamba tuliconcede goli mbili katika hali ya haraka, lakini tuliweza kuwa contain na tukapata. Lakini hata hivyo tumeweza kucheza nao hapa, tumewadhibiti, tumedominate mpira, nafasi nyingi zimepotea, na kupotea kwa nafasi nyingi ni relevant kwamba pia tumetengeneza nafasi nyingi.
Okay, mnakwenda katika hatua ya robo finali sasa. Wana Simba watarajie nini na matarajio yenu nyinyi pia kama viongozi?
Matarajio yetu sisi ni kufika hatua za mbele zaidi, kwa maana kwamba sasa hivi tutakachofanya tukusubiri opponents wetu ambaye ikishatoka hiyo draft kwamba nani tunacheza naye, then tujipange kwa ajili ya kupambana naye. Lakini sisi hatuhofii kucheza na timu yote.
Okay, kwa fomu hii sasa mnarejea kwenye ligi kuu lakini pia kwenye mashindano ya FA. Way forward ni nini baada ya hapa, lakini pia matarajio yenu kwenye ligi pamoja na ligi ya kombe la shirikisho?
Yaani sipati mantiki ya swali ulilouliza, lakini kitu kikubwa tu ni kwamba muktadha tulionao sasa kwamba timu yetu imequalify na imeongoza kundi, tunarudi kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya FA na ligi. Tutacheza mechi tarehe 26 na tutacheza mechi tarehe 2 au 3, itategemea na shirikisho tutakapopanga. Tumejiandaa kwa ajili ya msimu mzima. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mechi moja moja, lakini kimsingi kwamba ratiba ambayo ilikuwepo mwanzo tungesimamisha timu kwa muda wa wiki moja, alafu ilikuwa isafiri kwenda nje kwa ajili ya kupata muda wa kufanya mazoezi zaidi. Lakini baada ya kuahirishwa utaratibu wa mashindano ya CHAN, kwa hiyo tunarudi tena katika mashindano yetu hapa ndani. Kwa hiyo benchi la ufundi litafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea na program zetu za hapa.
Shukrani sana.
Mwenyekiti, mmetajwa kwa miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na timu kubwa hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Asanteni sana.
Hii inawapa pressure kwenye kutimiza malengo yenu ambayo mlikuwa mmejiwekea msimu.
Kwa kweli lazima pressure iwepo, kwa maana kwamba ukiwa unategemea upate mafanikio huwezi kurelax. Lazima ufanye jitihada na pressure itazunguka tu. By all means lazima kutakuwa na pressure. Kwa hiyo pressure ilikuwepo, hasa ukizingatia kwamba mechi yetu ya mwanzo tulicheza lakini hatukucheza vizuri, timu ilipata ushindi mwembamba, tukaenda kwenye mechi iliyofuata tukapoteza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli ilikuwa ni gumu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji na benchi la ufundi wamejituma, wote tumeshirikiana, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba wameweza kuweka mikono yao kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri.
Mmetinga katika hatua ya robo finali mkiwa mnaongoza kundi. Target zinabaki pale pale kuingia nusu finali ama mnaona mnaongeza target sasa kwenda finali na kuchukua?
Sisi hatujawahi kusema kwamba tuna target gani. Target yetu sisi tunaposhiriki mashindano ni kushinda ili tuweze kufikia hatua. Ikitokea bahati mbaya katikati kabla ya kufika mwisho, tunashukuru Mungu, tunajipanga tena, kwa sababu tunajua kukua katika mpira ni process. Huwezi ukaanzisha timu leo ikapanda leo ikafanikiwa leo na ikawa na mafanikio. Lakini pia tunashukuru kwamba washabiki wetu walikuwa very patient na timu, kwa maana kwamba kipindi ambacho kilikuwa ni cha mpito tumekwenda nao na tunaendelea nao, tunashukuru Mungu.
Mtani ameondoshwa kwenye mashindano, ujumbe wote pole ama
Hiyo naomba radhi, siwezi kuwazungumzia wao. Wao watakuwa na ya kwao, watazungumza wao wenyewe, lakini sisi tunachojua tu kwamba timu yetu imefanikiwa kusonga mbele. Wao wanajua kama wamesonga nyuma au wamesonga nini.
hata kuwafariji mwenyekiti, kwa sababu mmekuwepo kwenye michuano ile, naelewa ugumu wake.
Nimesema hapa labda ukuelewa vizuri. Nilichosema kwamba kukuza timu ni process. Kwa maana kwamba unajenga timu leo inakwenda, ikishafika kwenye peak ina drop. Leo hii ukiangalia hata haya mashindano ya Afrika, kuna timu kubwa ambazo zimeshindwa kuendelea kutoka kwenye group stage. Kuna timu kubwa ambazo zimeshindwa kuongoza group. Jana umeona Ahly amefungwa na Orlando Pirates. Kitu ambacho hamna mtu ambaye alitegemea, lakini mazingira ndio yalikuwepo. Timu siku zote lazima utafanya vizuri kwenye misimu mitatu, minne, mitano, then una drop, unarudi tena. Angalia mfano wa timu za Afrika, angalia timu za Ulaya. Manchester City leo unaiona. Tunazungumzia Real Madrid, unaona ilivyokuwa, Barcelona ilivyokuwa. Sasa hawa, mpira ni mchezo wa science. Mpira ni mchezo wa science. Kwa hiyo inabidi kwanza uelewe hiyo science yenyewe ya mpira. Na ndio maana sisi mara nyingi huwa hatupendi kuzungumzia bla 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 bla, hapana. Tunazungumzia reality. Kwa hiyo kama mtu yoyote alikuwa anawaza kitu ambacho ni nje ya utaratibu huo, hiyo ni fikra zake na hatuwezi kukaa katikati yake na fikra zake.
Unazungumziaje mwitikio wa wanasimba katika mchango kwa fedha ambayo imetokana na adhabu ambayo imefungiwa Simba mechi moja na fedha hiyo takriban milioni 96 kwa namna ambapo wanaendelea kuchanga mpaka sasa hivi?
Kwanza wanaendelea vizuri, na ndio maana kila siku tunatoa updates kwamba wamechangia kiasi gani, kwa sababu ni wao wenyewe walioomba kwamba badala ya sisi kukata ticket kuingia uwanjani, sisi tutachangia timu yetu kwenye kulipa hiyo fine. Kwa hiyo sisi hatuna shida, tunalikubali hilo na wanaendelea kuchangia na tutaendelea kushirikiana nao katika mambo mengi. Simba wanachama wamekuwa wakifanya mambo mengi ambayo wanashiriki kwenye ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wataendelea kufanya hilo na mengine.
Asante.
Asante.